Sauda, usilie. Hatujajua nini kimempata Masu. Pengine labda wazazi wake hawajatokea au mshenga hajafika. Kwa jikaze, usilie ndugu yangu, sawa?
Shoga yangu, jikaze, usilie sana. Umelia sana rafiki yangu, toka jana bado unalia tu mpaka leo. Kichwa kitauma. Jaribu kujikaza, sawa? Usilie sana.
Yuko sahihi Sauda. Rafiki yangu umelia. Toka jana usiku unalia tu ndugu yangu. Mi haya mambo naomba tuachie wazazi. Huenda wenyewe watatupa jawabu. Alafu kingine, Masu akipatikana, mi najua kila kitu kitakuwa sawa. Mi sipendi kuwa rafiki yangu unalia hivyo.
Asanteni. Kwa sasa sina kingine cha kuongea. Nashukuruni.
Ila Masu ndo kafanya nini hivyo? Kukikimbia mtoto watu eti siku ya mahali, na ulivyokuwa unampenda unatamba naye mwenyewe. Ningekuwa mie hata nisingekuwa nalia.
Eda. Eda. Jamani, samanini, mnaweza mkaenda.
Yamekuwa hayo.
Naomba muende tu. Samanini. Sijisikii kuongea na mtu yoyote kwa sasa.
Haya bwana, kwaheri.
Shogangu, kwa heri.
Kamdomo.
Masu, Masu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi nakwambia. Masu akitoboa na sisi tumeenda. Masu msanii mkubwa.
Ah, mimi Masu Hamna Masu, Masu hamna kitu pale.
Masu mwana jana.
Hamna msanii pale.
Wewe unamchukia Masu kwa sababu amekuzidi kila kitu.
Na Masu?
Wewe.
Masu amenizidi nini mimi?
Wewe umemzidi nini Masu?
Masu?
Wewe umemzidi.
Wewe hapa kijijini nani mzee mwenyewe?
Ah, wewe.
Angalia shoes Angalia kiatu chini.
Za baba yako. Vya kwako viko.
Sasa mzifi vya mzee wangu.
Vya kwako viko.
Sasa yeye babake anavyo?
Yeye anavyo vya kwake.
Hamna kitu pale, hamna msanii. Haendi popote yule. Masu atoboi. Kwa uimbaji gani alionao Masu?
Wewe unaona nanili tofauti ya Masu na Pepe Kalle ni nini? Si Kikongo tu.
Sawa Kikongo, lakini Masu hamna mtu pale. Sauti hamna pale.
Wewe kuona jana?
Ah, wewe Masu anatoka
amepiga mchujo pale yani. Sauti ilikuwa humu.
Ah, anapoteza muda.
Wewe una wivu, usemage.
Ah, unaanza dharau.
Mashamba haya ambayo mvua hazinyeshi.
Mvua zinyeshi, lakini si ya kwetu, lakini si ya kwetu. Wewe unayo. Umefuga tu nywele.
Mimi nina Masu.
Masu wewe atakupeleka.
Anakoenda na mimi naenda.
Ah, jichanganye.
Anakoenda.
Ah, wewe. Bora ubaki na mimi hapa, takuachia kwa kiatu haka.
Kani ni kiatu chenye hicho kiatu.
Kakuendea mnadani kwenye gulio.
Kiatu tofauti ya hicho kiatu na kurubasi nini?
Hui.
Kiatu. Kiatu kimechoka.
Acha kuja mawe.
Kiatu kimechoka. Kiatu hicho hicho unaendea
shambani. Umesikia? Kwenye familia maskini.
Mpunga unaenda nacho hicho hicho.
Kwenye familia maskini hapa kijijini.
Nini?
Ni wewe. Ndio maana unamfuatafuata Masu.
Umeanza. Mheshimiwa, nani ana ng'ombe kijiji?
Ng'ombe mbili zile.
Za kwetu. Za kwetu.
Mbili.
Wewe mimi zile zangu. Wewe vya babako wewe unategemea vya babako.
Habari.
Salama.
Samani, namuulizia Masu ameonekana leo?
Ah, tajiri Masu. Leo hajafika. Leo hajafika. Ila jana tulikuwa naye kilabuni.
Kilabuni?
Eh, kilabuni. Jana tumekunywa sana. Kamnunulia kila mtu, hata huyu. Huyu amekunywa naye jana.
Wewe koma wewe.
Ina maana wote amewanunulia.
Kila mtu. Yaani kila ambaye alifika kilabuni jana amekunywa. Wewe mbona hukuja?
Sauda. Mbona kama unaonekana unalia mama? Shida nini?
Hamna, kawaida tu. Asanteni.
Haya. We.
Wewe nini unataka unaanza kumsumbua mke wa tajiri?
Tajiri kwako.
Wewe unaenda? Taarifa zinafika kwa tajiri, zinafika. Zinafika. Wewe sio kutembea na mke wa tajiri wakati umekunywa pombe zake wewe.
Achana na mimi.
Wewe. Mimi nafikisha taarifa kweli tena. Taarifa.
Sauda. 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 Sauda mama. Sauda. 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 Sauda mama. Najua unipendi. Najua upendi hata kuiona sura yangu kwenye macho yako. Lakini Sauda, tambua kwamba nakupenda sana. Nakupenda. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako Sauda. Ungejaribu hata sekunde moja tu Sauda, kukabidhi moyo wako kwangu, ungeona ambacho ningekifanya. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako Sauda. Nikubalie Sauda, nakupenda mama.
Nyamaza Boaz. Hujui kuhusu upendo. Hujui kuhusu moyo. Labda nikwambie. Masu ananipenda sana na hakuna kitu ambacho kinaweza kikatutenganisha. Masu mimi ndo mwanamke wake wa milele. Sijui unanielewa.
Ah, Sauda. Yaani wewe ndo mwanamke wa kwanza ambaye una macho lakini huoni. Una masikio lakini husikii. Sauda, mwanaume ambaye pekee ninakupenda ni mimi Boaz. Ulipaswa unielewe Sauda. Sijui kwa nini unapoteza muda kunielewa. Masu hamna kitu. Anakupotezea, ona anavyokuuliza. Nakupenda Sauda. Nakupenda sana.
Boaz, uwe na siku njema.
Sauda. Sauda mama. Sauda nakupenda. Sauda. Nakupenda. Nakupenda.
Ndugu yangu, hivi ingekuwa ni ungefanyaje?
Kuhusu nini tena?
Kilichomkuta Sauda.
Kayataka.
Sio kayataka ndugu yangu, ingekuwa ni ungefanyaje?
Kwa ningefanya nini?
Wewe si ungelia na mchozi ninavyokujua wewe. Wewe ungelia wewe, tena ungelia vibaya.
Mapenzi. Hivi unajua Sauda kayataka?
Lakini tuseme uongo kwanza bwana. Sauda kaumia.
Kaumia wapi? Kaumia wapi? Sauda kayataka.
Wewe hujamuona pale?
Sauda kayataka.
Kwa kulia kule.
Analilia nini? Mwanaume kumlilia Masu. Masu ana nini? Hapa kijijini tunajua kabisa Masu hana chochote. Masu ana nini?
Shoga yangu. Hata ungekuwa wewe ungelia.
Muone huyu naye. Mimi nililie mapenzi?
Ndio. Hujapenda shoga yangu, hujapenda.
Umeona namlilia nani hapa kijijini?
Hujapenda.
Eti sijapenda.
Useme hivyo, Masu atabadilika bwana. Masu atabadilika.
Siwezi.
Atabadilika bwana.
Kwanza
hilo lingine tena.
Yaani ninaombea uko hapa. Bora hata Sauda.
Umbea gani tena huo?
Hivi nyie mmeiona kitovu?
Kitovu.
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 Mnauliza. Hivi mnajua kama Faraja karudi?
Faraja?
Faraja huyu huyu karudi.
Faraja huyu huyu cheusi ninayemjua mimi.
Cheusi.
Faraja huyu.
Mtoto jeupe. Cheusi Faraja.
Faraja huyu huyu rafiki yangu mimi ambaye nimecheza naye utotoni.
Huyo huyo.
Wewe acha utani bwana, acha utani. Maana umeshazidi na umbea wako wewe.
Tena saizi karudi. Mtoto yuko hivi hapa kijijini.
We Usiniambie.
hata huyo Masu huyo msanii. Akae tu makini Sauda. Mimi sitaki kuamini kama eti Masu akimwona Faraja atamwangalia hivi hivi. Mimi nahisi ugaibuni kule kumempenda.
We naye bwana acha umbea, ngoja kwanza mimi niende nikamuone. Si unajua ni shogangu yule, pengine kuna vitu ameniletea nikachukue vizawadi. Wivu tu umewazidi. Kwanza baadaye. Baadaye. Aya. Ila.
Unajua mimi ndio maana nakupenda eh? Una vitu vya huko wanavyonaga tu kwenye runinga ya mzee Hamidu pale. Na wenyewe wanafanyaga mabinti wa huko ugaibuni huko.
Usiseme hivyo.
Kweli tena mimi sijawahi kabisa, mimi sijawahi ona nani ile ambapo umenanilia hivyo. Wewe acha tu.
Afu nilitamani kuwa siku zote tuwe hivi hivi pamoja. Ila haiwezekani kwako.
Afu unajua ile hela ya jana ile ilikuwa mimi ni hela yangu ya mali. Kwa hiyo mimi nikaona nitoe. Ili twende wote kwa huyo mjini kule tukarekodi kwa huyo mtu wako yule. Kwa mimi nakutegemea sana.
Masu, kwani wasiwasi wako nini? Muziki si ndoto yako ya maisha? Na jana ulikuwa una furaha sana, ulifurahi. Wasiwasi wako ni nini haswa?
Ni kweli Faraja, lakini hofu yangu mimi vipi nikiwa nimepanda meli yenye naoza zwazwa.
Unasemaje? You call me zwazwa? Masu, yani kukuonyesha kidogo hivyo ndo unaniita mimi zwazwa? Mwanaume unajionaje wewe?
Faraja,
Hey! Usiniite mi Faraja. I said I'm called Michelle. Hivi nyote kijijini mpoje? Mbona mbadiliki? Umesema wewe ndoto yako ni ya muziki na nimefanya mipango mimi kwa watu wangu karekodi. Leo hii unanitukana mimi zwazwa.
Hapana.
Okay. Sitaki. Sitaki.
Nisamehe basi.
No, naondoka.
Michelle. Michelle, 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 Faraja, Faraja. Sasa ameacha hadi nguo. Michelle. Oh, mimi nani wa kufanya kwenye hichi kijiji? Oh. Michelle, Michelle, Michelle. Takupa kila kitu mimi. Haki ya mama yangu. Mtoto. Humu tu.
Tajiri Kaka Masu. Mbona mawazo? Au unamwaza Sauda? Shemeji yetu. Kwanza lini wale?
Kwa sasa hivi akili yangu haipo kwa Sauda tena. Akili yangu ipo kwa Faraja.
Yule wa ugaibuni yule mke.
Ndio, mwanamke mweupe. Na niwape siri moja. Mimi na Faraja sio muda tunaenda ugaibuni.
Nilikwambia. Utabaki hapa na mashamba ya babako ambayo anakufa anauza.
Naishi hapo. Kaniambia kuhusu wasanii wa kule. Wana magari, wana majumba, na mimi amenihakikishia mimi nitakupa kama wao. Kwa mimi mwisho kuishi kwenye hichi kijiji.
Tajiri.
Sasa hivi.
Masu, na akili wewe?
Nini sasa?
Masu, umeacha kumlipia mahali mtoto wa watu Sauda anahangaika kila siku. Unahangaika na Faraja. Faraja atakupa nini kama sio shamba? Faraja atakupa nini? Faraja toka amefika hapa kijijini anatembea na wazee wenye hela, anajiuza. Kwamba wewe hilo ulijui?
Boaz, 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 Boaz.
Ana wivu huyu.
Ndio, hilo liko wazi, kijiji kizima kinajua kwamba wewe una wivu na mimi.
Oh, wivu.
Una wivu na mafanikio yangu. Nini shida? Au unatamani ambavyo kila nikipita Masu, Masu, tuimbie kidogo, tuimbie kidogo. Watoto wadogo, wazee, wa mabinti ndio usiseme. Nini shida Boaz?
Ye nani anamuita?
Naitwa na mahindi.
Sikiliza nikwambie Mwiga. Achana na huyo. Asije kukudanganya.
Kwanza. Nini?
Masu. Wewe unanizidi nini Masu? Yaani kwenye hichi kijiji wewe unanizidi nini?
Vingi anakuzidi.
Vishamba vya urithi vile.
Anakuzidi vingi.
Ananizidi nini Masu?
Tulia.
Anakuzidi nguo zinazomtosha, wewe aka kutoshi aka umeiba.
Mbali na hicho, mbali na hicho.
Masu.
Nimekuzidi sauti. Nimekuzidi kujulikana kijiji kizima.
Una nini wewe, una nini?
Nimekuzidi kupendwa. Utanifasha mimi na wewe? Matakataka wewe.
Masu. Funguka mwanangu. Haujui thamani ya upendo, haujui nini maana ya upendo. Na ndio maana unahangaika ni ushamba.
Ah, kwa unaanza kunitusi.
Wewe ndo mshamba.
Kila siku Sauda analia kwa ajili yako. Unakuja unashoboka na wanawake ambao wametoka nje huko. Eti atakusaidia nini? Atakusaidia nini wewe?
Yeye atanisaidia nini kwani nini?
Achana naye, achana naye boss.
Ah, shida anadharau.
Achana naye huyu, njaa inamsumbua hapo, njaa inamsumbua.
Usije ukajichanganya mimi kwangu, sawa?
Kavune mahindi. Tajiri, tajiri, tajiri. Kwanza yale mamilioni yale mamilioni umetunyosha siku ile umekuja kilabuni. Ile lenyewe lilikunywa hili, lilikunywa hili. Alikunywa sana, sana.
Umeona sasa, umeona sasa.
Tukambeba. Zile hela.
Sasa mimi na nini?
Zile hela, zile hela. Stop. Stop. Na mimi nikachukue na mimi nije nisumbue hii inayotegemea babake.
Ah. Vile ni vihela vidogo vya mahali nilivichukua tu hapo, nikaja nikawanyosha kijiji kizima. Wote mkabaki mmelewa lewa ovyo tu.
Hela ya mali.
Ndio. Mimi na hela. Ah, nilichukua tu vihela vidogo na vyenyewe ni vidogo. Nikaona niwape ofa wana kijiji wenzangu, mashabiki wenzangu, niwanyweshe.
Ndio tunahangaika na Masu, tunachana na akili wewe.
Ila ugaibuni naenda naye.
Nini? Nini sasa?
Naye si ushamba tu.
Hautokaa kuamini kwamba wewe.
Wewe ndio mshamba.
Tulia. Mtoto anapita. Faraja.
Kwa ndio hiyo tunaenda naye.
Hey.
Ndio. Mimi kwa
Faraja akuja. Faraja. Faraja mama.
tajiri usinisahau. Usinisahau.
Acha ushamba wewe.
Nini wewe?
Wewe ni ushamba.
Utabaki hapa hapa, utabaki hapa hapa.
Utabaki na nani?
Shamba ya babako akifa wanauza.
Uende aende na wewe wapi?
Si bora hata mimi nitamfuata.
Chunga ng'ombe, chunga ng'ombe mbili za babako.
Nenda, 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 nenda.
Toka wewe. Shamba ni.
Wivu tu umekuja na nguo za mdogo wako hizi.
Faraja. Faraja. Faraja mama. Faraja. Faraja. Nini basi nakuita washikaji wanaangalia tu hivi.
Nakusikia. Niambie Masu.
Faraja. Naomba unisamehe. Yaliyopita si ndwele. Njoo tujange yajayo.
Okay, sawa. Yameisha. Lakini hapa na shida na 20,000. Unaweza nisaidia?
Aha. 20,000.
Yeah. 20,000 tu.
Ah. Baadaye sitaonana eh? Eh?
Taangalia.
Hiyo hivyo basi.
Okay.
Ah.
Odi, Sauda.
Karibu.
Shogangu upo?
Nipo, karibu.
Shoga mzima?
Mzima za wewe?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Shogangu, nina jambo. Kwanza ndugu yangu, najua uko sawa kwa sasa. Ila sasa weka rafiki yangu, weka ndugu yangu. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Nimekaa nikasema hii habari niitulize, lakini kama unavyonijua mwenzio, siwezaki kukaa na kitu. Nikaamua haraka nije kukufuata shoga yangu nikwambie.
Unajipia gani? Niambie.
Kwanza nimekutana na Masu.
We, wapi? Hajaniulizia. Eh? Bwana niambie.
Kwani wewe shoga yangu wewe ni sikio la kufa. Unamtaka tena Masu ambaye anakuuliza? Yaani ungejua habari zenyewe hata usingekuwa unafurahi. Kwanza sio Masu peke yake, nimekutana na Masu pamoja na Faraja. Tena wapo kwenye mapenzi moto moto. Yaani inavyoonekana Masu kafika kwa Faraja, shoga kafika. Kingine kitakuja kuniumiza, anaonekana hana habari naye kabisa, maana kakolea, anajiachia huyo. Mimi nakushangaa hata shoga yangu, kwa nini unalia?
Anyway, Eda, umetoka huko kote mpaka hapa kuja kuniambia vitu vya uongo? Masu huyu mume wangu mimi, wewe unamsingizia haya mambo bwana. Masu hana haya mambo.
Yaani mimi nimsingizie Masu? Haya, Masu ana nini?
Wewe mimi nakujua.
Hey.
Nakufahamu vizuri tu. Mambo yako ya uongo uongo. Hapana.
Mimi nikudanganya wewe? Mimi nimekuja kuwa muongo kwako leo. Haya shoga yangu, habari ndio hiyo. Mimi utajua wewe sasa uendelee kulia au ndio ukubalia matokeo.
Sikiliza. Yaani wewe kama unamtaka Masu, we niambie, mimi nitakuachia. Sawa?
Mimi kumtaka Masu.
Alafu sasa kingine. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki umeishia hapa.
Shoga yangu, yani kisa Masu urafiki umeisha.
Urafiki mimi na wewe basi, sitaki unafiki. Unaweza ukaenda.
Shoga yangu naenda. Ila ndo ujue kuwa Masu hakutaki shoga.
Eda nenda.
Naenda ila Masu ndo afaraja hivyo.
Sauda, na imani uko salama mamangu.
Masu. Masu babangu. Kipi mimi nimekukosea? Kipi nimekukwaza Masu mpaka unafika hatua ya kunidhalilisha mimi na familia yangu? Kipi nimekukosea babangu? Hebu niambie.
Nashindwa niseme nini, ila siku ya kutoa mahali nilipata nafasi ya kwenda mjini kurekodi nyimbo yangu, na sikuwa na pesa nyingine, kwa hiyo ikabidi nichukue pesa ya mahali ili nimlipe mtayarishaji wa mziki yule, maana ni mtu mkubwa.
Masu, hivi una akili kweli wewe? Mimi na mziki, unaona bora mziki, si ndio? Unajua aibu gani umenipa mimi? Unajua umeidhalilisha kiasi gani familia yangu?
Nisikilize Sauda, hicho hakijanileta hapa. Kilichonileta hapa nataka nikwambia kwamba mimi naona na wewe itakuwa ni ngumu sana kuendelea. Mimi kwa sasa hivi natoka na Faraja